Waziri wa Elimu na Utamaduni apata wakati mgumu kushawishi wanafunzi chuo kikuu sehemu ya Mlimani kusitisha migomo na kurejea madarasani. Mazungumzo nchini Misri yashindwa kuwashawishi waandamanaji kusitisha shinikizo lao la kutaka Rais Hosni Mubarak aondoke madarakani. Na katika michezo, wachezaji 14 kati ya 22 wa timu ya soka ya taifa Taifa Stars wameanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Palestina utakaochezwa Jumatano. Habari ya usiku mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV.
DUCE wanazo? UDOM wanazo?
Mimi ni Gordon Mgongwe.
Tuambiane ukweli kwamba siasa pembeni, sasa tunazungumzia mfukoni, kwamba kinachotakiwa hapa ni pesa.
Tunaanza na habari za kitaifa. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Mheshimiwa Shukuru Kawambwa amejikuta yupo katika wakati mgumu alipokuwa akijaribu kuwatuliza wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao walikuwa wamekusanyika katika uwanja wa mpira kwa lengo la kuzungumza naye na kuwapatia majibu ya mambo yao, ikiwemo kutaka kuongezewa fedha za kujikimu kutoka shilingi 5,000 hadi shilingi 10,000.
Waziri, usikae unaahidi kitu ambacho hutoweza kutenda. Sema kile kitu ambacho kinaweza kutendeka. 100,000 mara 94,430 zitoke leo kama sema kile kitu ambacho kinaweza kutendeka.
Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
100,000 mara 94,430.
Waziri huyo alijikuta akishindwa kuzungumza na wanafunzi hao kila alipojaribu kufanya hivyo, kufuatia wanafunzi kuzomea zomea kila mara, hasa aliposema amekuja kuwasikiliza bila kuonyesha wazi kuwa anayajua matatizo yao. Na ndipo makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Rwekaza Mukandala alipoingilia kati na kutoa utaratibu wa namna ambavyo mkutano unapaswa kuwa.
Mheshimiwa Waziri akishaongea, tutakaribisha maswali, watu waweze kuuliza maswali ili aweze kutoa ufafanuzi ili wote tuweze kuelewana.
Baada ya maelekezo hayo, baadhi ya wanafunzi walisimama na kuanza kuzungumza kwa kuainisha matatizo yao.
Wanataka pesa itoke 5,000 kwenye 10,000 na utolee majibu yake leo kwamba wanafunzi wanapata hiyo pesa kwa maandishi na lini.
Tatizo la pili, hapa tulipo umati wote huu hapa hauna hela mpaka dakika hii. Umati huu hauna hela mpaka dakika hii, na hii ni kutokana na ukweli kwamba gharama za maisha zimepanda. Kama sisi na tunajua kabisa ile shilingi 5,000 inatumika kwa mambo mengi sana. Kwa hiyo hela tuliyopata mpaka kufikia wakati huu hatuna hela kabisa.
Kufuatia hoja hizo, waziri alisimama na kuanza kujibu hoja, ingawa mwanzo hadi mwisho kulikuwa hakuna usikivu wote zaidi ya wanafunzi kuzomea. Na baadaye waziri aliondoka, huku nyuma vikosi vya kutuliza ghasia vililazimika kupiga mabomu kuwatawanya wanafunzi waliotaka kuleta vurugu.
Nimesema kwamba kwa sababu sasa hivi hapo mliposimama hamna hela, kwa maana hiyo shilingi 100,000 mara 94,430 ndio jibu lenyewe. Kwani mkoa wanazo? DUCE wanazo? UDOM wanazo? Tuambiane ukweli kwamba siasa pembeni, sasa tunazungumzia mfukoni, kwamba kinachotakiwa hapa ni pesa. Waziri, usikae unaahidi kitu ambacho hutoweza kutenda. Sema kile kitu ambacho kinaweza kutendeka. 100,000 mara 94,430 zitoke leo kama mnavyohitaji, haziwezekani.
Hivi ni baadhi ya vifaa ambavyo vipo katika eneo la chuo kikuu ambapo viko kuhakikisha kwamba swala la usalama linaimarika na kuhakikisha kwamba kunapatikana na makubaliano ya msingi kati ya serikali na wanafunzi katika madai yao. Nikiripoti kutoka katika mkusanyiko huu wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.